Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Wapenzi wafuatiliaji wa klipu katika chaneli hii ya Tiba Fact Online TV. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena tumekutana darasani. Na leo bwana, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakwenda kuliangalia lile jina la tisa kama nilivyoahidi, baada ya kueleza lile jina la nane, namna gani unaweza kumvuta mpenzi, mke, mume au ndugu au chochote unachokihitaji Mwenyezi Mungu akujalie kije kwako. Waweza tumia jina la nane kuvuta, ambalo tulisema linaitwa Balhash. Sasa leo tutakwenda kwenye jina la tisa linaitwa Ghalmash. Jina hili ni jina la tisa katika majina 28 ya Barahati. Ni jina la tisa katika majina 28 ya Barahati. Jina hili kwa Kiarabu unaposema Ghalmash, kwa Kiarabu unakuwa umesema ya Majide. Ya Majide au ya Majidu, sawa. Ndio kwa Kiarabu chake jina hilo linatamkwa hivyo, au ndio linakwenda kwa tafasiri hiyo. Sasa jina hili bwana lina kazi nyingi, lakini moja kati ya kazi zake kubwa kabisa ni kazi za kumuita au kuvuta hudamu wa jina hilo aje akutumikia katika majambo yako mbalimbali. Aje akufundishe elimu ya ndoto, aje akufundishe elimu ya tiba, aje akufundishe elimu yoyote unayohitaji wewe, aje akufanyie chochote unachokihitaji. Kwa wale wanaopenda kuwa na mahudamu, yani watumishi, hususan wale watu wa tiba, hapa ni mahala pao wanapopatakiwa kupatumia zaidi, kwa sababu ukiwa mtabibu inatakiwa uwe na hudamu kwa ajili ya kukupa nguvu za kuweza kufanya mambo mbalimbali ya kitiba. Lakini hata kama wewe sio tabibu, unaweza ukawa na mahudamu wakawa na kutumikia katika majambo yao, katika kuvuta riziki na mambo mengine. Kumbuka hawa ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Naposema hudamu simaanishi wale majini wa kishenzi, wale majini wa kikafala kafala, kwamba atakutaka utoe sijui mtu ufanye hivi ndio upate hichi. Hawa ni watumishi wa majina Barahati, lakini hawa wanamtii Mwenyezi Mungu, ila wana uwezo wa kukufanyia chochote unachokihitaji, ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wanachohitaji ni wewe tu uwe mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, utekeleze amri za Mwenyezi Mungu na uweze kuishi nao kwa taratibu ambazo wao watakuwa wameridhika. Hawatakuwa tayari kukutumikia wewe kwa chochote kama wewe ni muasi, mtu wa hovyo, hawatoweza, kwa sababu wao wanafanya hivi, wanatii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, kwamba wewe umehitaji wa kutii basi watakutii, lakini wewe una jukumu moja la kumtii Mwenyezi Mungu zaidi, ili na wao wakutii katika yale utakayokuwa umewaamrisha. Kwa hiyo hili jina la tisa tutakwenda kujifundisha leo namna gani unaweza ukamvuta hudamu akufanyie jambo lolote unalolihitaji. Sasa kabla sijakwenda kufundisha njia gani na tunafanyaje kutumia jina hili la tisa kumvuta hudamu, ni kwamba kuna tangazo ambalo linatembea katika klipu. Kwa wale watakaokuwa wameshaliona tangazo hilo nafikiri wameshaanza kulifanyia kazi, lakini wewe kama bado hujaliona tangazo, ni tangazo la ofa. Nimeonelea na nimependelea katika hizi siku 10 za mwisho za mwezi wa Dhulhijja, katika masiku matukufu haya ya masiku 10, lakini tangazo hili limetolewa tarehe 23 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 ndio itakuwa mwisho. Ni siku 7 tu. Unapata vitabu vyangu vyote kwa bei ya ofa. Unavipata vitabu vyangu kwa bei ya ofa. Thamani ya vitabu vyote kuvipata ni shilingi 85,000, lakini kwa sasa utavipata vitabu vyote kwa bei ya ofa ya shilingi 25,000. Kwa hiyo unalipia shilingi 25,000, unatumiwa vitabu vyote 7, ikiwemo Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, namba 2 na namba 3.
ikiwemo kitabu cha tiba mbadala, alafu unapata maajabu ya Qurani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Unapata kitabu cha Barahati namba 1 na namba 2. Hivyo ndio vitabu 7 ambavyo utavipata kwa shilingi 25,000 kwa bei ya ofa. Kwa hivyo ukiwa kama hilo tangazo utaliona, basi utaratibu wake utausoma. Lakini ukihitaji kuliona ile tangazo ukiwa hapa hapa kwenye chaneli yangu, basi bofya hicho ki icon kinachoonekana mkono wa kushoto katika skrini yako ambacho kimeandikwa Tiba Fact, kina alama maandishi yenye rangi nyekundu. Ukibofya hapo itatokea yani dashboard ya chaneli yangu. Sehemu ya kwanza itakuwa imeandikwa home katika bar line itakayokuwa inaelekea kutoka kushoto kwenda kulia. Katika bar line kutakuwa kuna home, kuna sehemu kutakuwa imeandikwa video, about. Sasa nenda sehemu moja imeandikwa community. Kuna playlist sijui nini. Wewe nenda sehemu moja imeandikwa community. Ukibofya pale kwenye community, matangazo yote huwa nayaweka pale. Kwa hiyo pale sasa utakutana na ofa zote zinazokuwepo, lakini ofa ikipita muda wake wa yale matangazo nayafuta nayaondosha. Kwa ukibofya pale utakuta ofa inakueleza inaisha tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi. Lakini ofa hii mwanzo ilianza kutangazwa toka siku ya tarehe 23 na mwishoni itakuwa ni tarehe 30. Kwa hiyo zimebakia kama siku 4 mbele inshallah ofa iishe. Kwa hiyo changamkia fursa hii kama unatamani kuvimiliki vitabu vyangu, lakini mashallah fedha ndio inakuwa mtihani, basi wewe unakwenda kusherehekea Idi kubwa katika siku ya Alhamis au Jumatano, inategemea, ila sana sana itakuwa siku hizo mbili katika hizo nilizozitaja. Basi kwa ile furaha na ndani ya masiku 10 nimeamua kutoa kama sadaka uweze kuvipata vitabu vyangu vyote 7 kwa shilingi 25,000. Ukishalipia 25,000 unatumiwa vitabu hivyo kwa njia ya PDF katika simu yako au katika email yako kwa njia ya mtandao ukiwa nchi yoyote. Sasa twende kwenye somo. Twende kwenye somo. Jina la Ghalmash. Ghalmash ni ya Majide kama tulivyosema katika tafasiri ya Kiarabu ndio Ghalmash katika Kisirihania. Hili jina lina kazi nyingi. Sasa moja kati ya kazi zake kubwa kabisa ni kuvuta mahudamu au hudamu wa jina hili aje akutumikie vile unavyotaka. Sasa utaratibu wa kuvuta hudamu, kwanza kazi za mahudamu ni nyingi. Miongoni mwa kazi za mahudamu au za kumuita hudamu pamoja na huyo hudamu unahitaji labda akufundishe elimu mbalimbali, ima elimu ya tiba au elimu yoyote unayohitaji wewe akufundishe. Lakini pia kazi nyingine ni kukupa ndoto za mambo yaliyopita, mambo yajayo na mambo yaliyopo saa hiyo. Kama kuna tukio linakuja mbele, lazima ulione. Na hii ni sifa moja ya mtu wa Barahati. Ukiwa mtu wa Barahati lazima upate ndoto. Yaani maisha yako yote yanavyokwenda lazima wewe unajulishwa kupitia ndoto. Kama kuna heri utaoneshwa na utaambiwa kuna heri inakuja iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kama kuna shari utaoneshwa kuna shari inakuja ipo hivi, ipo hivi na njia za kujiepuka. Unaona? Kwa hiyo sasa ukihitaji maisha hayo unaishi kwa design hiyo ya kupata ndoto, pia wanaweza kukupa ndoto. Pia wanaweza kukupa uwezo wa kutafasiri mambo au kumtabiria mtu. Ukimuona tu hivi unaweza ukajua matatizo yake na shida zake. Kwa kumtazama tu hivi mtu unaweza ukapewa huo uwezo wa kuweza kubashiri mambo yajayo na mambo ambayo yanaweza kumkuta mtu. Pia kazi nyingine ya mahudamu ni kuadhibu majini wakorofi. Kuadhibu majini wakorofi, kwa mfano wewe unaweza kuwa ni mtu wa tiba, mtu wa dua. Sasa unahitaji wale majini wanawasumbua binadamu wenzako, wewe unawapa adabu, unawashikisha adabu, unawaadhibu. Basi kupitia wale mahudamu wako utakaokuwa umewaomba wakija kufanya kazi, ni jambo la kuwaita tu muda mfupi, wanakuja wanawakamata wale majini wakorofi, wanawaadhibu na kuwatoa katika hivyo vichwa au katika hiyo miili ya hao wagonjwa wako. Kwa hiyo ni pia ni kazi nyingine. Lakini pia kufundishwa elimu, kufundishwa tiba. Sasa kuna mwingine anaweza akatamani kufundishwa tiba ya kitabu, kutumia elimu ya vitabu kama vile Korani, Abjadi, Barahati na elimu zingine kama shikeri, tarasimu. Wanaweza wakakufundisha au kupitia mitishamba wakakufundisha, na unakuwa unapewa ndoto kwamba kama ni miti utaoteshwa, unauona mti huu uko hivi, uko hivi, uko hivi, ukiutumia kwa njia hii na hii na hii na hii na hii unatibu hichi na hii. Yaani kila kitu unapewa maelekezo, yaani wewe huhitaji kwenda shule. Makudamu wanafanya kazi. Na kama ni elimu ya kitabu watakufundisha kutumia elimu tofauti tofauti. Hata haya majina tu ya Barahati wanaweza kukufundisha njia nyingi, wasema unaliona ile jina. Lile jina ukilisoma tu mara hivi kwa taratibu na hii na hii na hii litakufanyia hichi na hichi na hichi. Kuna siri zingine za elimu ambazo sisi tunashindwa kuzifundisha, ila wao wanaweza kukufundisha kulingana na usiri wao. Elimu ya binadamu ni chache sana, lakini elimu ya viumbe wengine ni kubwa kweli kweli. Kwa hiyo wanaweza wakakufundisha elimu ya uganga au tabibu kwa namna uitakayo. Na zingine kazi nyingi ambazo siwezi kuzieleza. Unaweza kuwa mtungaji mzuri wa vitabu vya elimu mbalimbali, kama ni elimu za tiba, kuelimisha. Unaweza kuwa mwanamitindo, kama wewe ni msanii, unaweza kuwa msanii mkubwa, unaweza kukupa umaarufu. Yaani vyovyote vile ukimuita hudamu umwambie nahitaji mimi unifanyie hivi na hivi, nahitaji unifanye niwe maarufu, nahitaji nijulikane, nahitaji biashara zangu zinawiri, nivume kila mahali, watakuvumisha vile unavyotaka. Sharti ni kumtii Mungu. Hapa hakuna mambo ya makafara, ndo tuelewane, kwa sababu kuna wengine akisikia hudamu anajua ni majini wale wa kishetani ambao wanawaita. Hapa unawaita ni viumbe wazuri wa Mwenyezi Mungu, wanaomtii Mwenyezi Mungu, na wao itabidi umtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala ni muhimu, ukajitahidi kuswali kwa kadri atakavyokuwezesha Mwenyezi Mungu na kufanya amali mbalimbali ili wao wakutii na wewe kama unavyomtii Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri zake. Kwa hiyo zote hizo kazi watafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Sasa iwapo kama utahitaji kumuita hudamu, mtumishi wa jina hili, akufanyie majambo yako yote tuliyoeleza hapo na mengine ambayo hatujayaeleza, basi jina hili lina utaratibu wake maalum. Jina hili unatakiwa ulisome kwa idadi ya mara 300 kila siku usiku kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Ukiwa mvivu fanya siku 7. Ila kama una isidadi fanya siku 14, ndio guarantee yake. Sasa usijiweke kwenye kundi la wavivu. Hebu jaribu, siku 14 sio nyingi. Siku 14 ni chache, kwa sababu kwa mfano labda umeomba yule hudamu akuvutie utajiri, akuvutie mali za halali. Sasa je, zile mali utakapofanikiwa wewe utanufaika kwa maisha marefu. Lakini kazi ile ifanye ndani ya siku 14, wiki mbili. Tunafanya kazi ngapi shehe wangu? Kuna kazi za kupasua miamba, kuna kazi za kuchimba madini, kuna kazi za kuvua, kuna kazi za udalali. Unazifanya miaka na miaka lakini hupigi hatua. Sasa kwa nini usifanye hii kazi ya kumuita hudamu ndani ya siku 14 alafu mambo yakakunyokea? Kwa hiyo ni wewe tu uvivu wako. Kwa hiyo usipende hizo siku 7. Ndio maana nimekupa option, ukiwa mvivu fanya siku 7, ukiwa unaweza fanya siku 14 zenye kufuatana. Kwa wale wenye wanamiliki kitabu changu cha Barahati namba 1, katika hili jina la Galmash nimeandika siku 7, lakini zile ni kwa sababu ya udhaifu wetu. Lakini leo nakufungulia siri hii, siku 14 ni muhimu zaidi kuliko hizo siku 7. Lakini majibu yake huwa yanatoka ndani ya siku 3 mpaka siku 7. Ukishaanza tu kulifanyia kazi hili jina, majibu yake yanatoka ndani ya siku 3 mpaka siku 7. Lazima uone majibu, lakini usiache, endelea kulifanyia kazi mpaka siku 14. Sasa kuna masharti, na haya ndio mambo ya msingi ya kuzingatia. Cha kwanza, pindi utakapotaka kufanya amali hiyo ya kumvuta au kumuita huyo kiumbe ili akufanyie majambo yako, unatakiwa ukae riadha. Riadha ni kujitenga na mambo au kujiepusha au kuyaacha mambo, ndio maana ya riadha. Sasa katika riadha, unaposikia riadha ndo tafasiri yake halisi, kuyaacha mambo au kujitenga na mambo fulani, ndio inaitwa riadha. Kwa ndani ya riadha, kwanza utakiwa uwe na swaumu. Unaweza ukafunga ndani ya siku 3 tu, alafu ukaendelea na maisha mengine, au ukafunga siku zote 14. Lakini zile siku 3 za mwanzo ni muhimu zaidi, au zile siku 7 zote ni muhimu zaidi. Lakini ndani ya saumu yako ujiepushe na kula vyakula vya kiroho, na siku zote utakazokuwa unafanya kazi ya kuvuta au kumuita hudamu huyu, ujiepushe na kula vyakula vyenye roho. Kwa mfano samaki, nyama, mayai, maziwa, vyakula vyenye roho na vinavyozaliwa na hivyo viumbe vya kiroho. Mfano mayai yanazaliwa na kuku mwenye roho.
Maziwa yanakamuliwa kutoka kwenye ng'ombe au mbuzi mwenye roho. Kwa hiyo jiepushe na vile vyakula vyenye roho au mazao ya vyakula vyenye roho. Kula vyakula vyenye havitokani na roho, mfano michicha, mboga za majani, maharage na vingine. Kwa hiyo jiepushe siku zote hizo, usivitumie hivyo. Na hii ni lazima, sio hiari. Hii ni lazima. Kwa hiyo kwenye kufuturu usifuturu vyakula hivyo, wala kwenye daku yako usile vyakula vya kiroho. Hii itakurahisishia na kukufanyia wepesi wa kuvutika au mahudamu kwa haraka. Pia ukiwa katika riadha yako usitumie kilevi cha aina yoyote chenye kukulewesha, ila unaweza ukatumia juisi, ila isiwe yenye kilevi ndani yake. Lakini vile vile usifanye mapenzi na mwanamke yoyote katika siku zote utakazokuwa katika riadha yako. Hata we mke wako wa halali usikutane naye kabisa. Kuna wengine huwa anajitenga kabisa, anakuwa na kachumba kake, anakuwa anafanya ibada tu, muda mwingi anasoma Qur'ani, anafanya azkari mbalimbali, anamswalia Mtume, hata kutembea tembea. Na inatakiwa ujiepushe na maneno maneno, matusi, kuchanganyika na watu, yani usichanganyike na watu sana, kutoka toka nje, kutembea huku na huku. Unaweza ukafanya shughuli zako, lakini usichanganyike sana na watu, lakini vile vile usiwe na maneno mengi ili usiongee mambo ya dhambi. Lakini pia hata kutazama tazama, usitumie muda mrefu kwenye simu, kuchati, si kuangalia TV, kuchezea na mambo ya makompyuta. Hivyo vitu jitenge navyo kwa muda huo, ili kutengeneza kuburi ya kuweza kuwavuta viumbe hao. Naona bwana. Kwa hiyo hayo ni masharti ambayo unatakiwa uyazingatie sana katika riadha. Na wale waliomiliki kitabu cha Barahti namba 2, unaweza ukatumia masharti yale tuliyoweka kule kwenye kitabu namba 2 mwishoni. Kuna kitabu kwenye kitabu namba 2 cha Barahti nimeweka masharti ya majina ya Barahti ambayo kama mtu anataka kukaa riadha, yale yale unaweza ukayaleta hapa na akaingia. Kwa hiyo haya ni machache niliyoyaeleza, lakini kwenye kitabu namba 2 cha Barahti nimeeleza sharti hizo za riadha au harwa. Kwa hiyo sasa ukiyazingatia hayo, kinachofanyika sasa, kila ifikapo usiku katika hizo siku 7 mpaka 14, kuanzia majira ya saa 4 au saa 6 na kuendelea, utapata uzu ule wa swala kama wewe ni Muislamu. Hata wewe kama ni Mkristo unaweza ukafanya utaratibu tu wa maana kuna mtu mmoja alinipigia simu akaambia, "Shehe, hata Mkristo anaweza akatumia majina ya Barahti." Naam, anaweza akatumia na akampa majibu kabisa kabisa akizingatia utaratibu, ila penye kuswali yeye hatashindwa, kwa sababu yeye kuswali huko hakumuhitaji yeye, yani hawezi kuswali kifupi. Lakini ukizingatia taratibu na sheria ukayasoma majina haya, unaweza ukapata kile unachokihitaji. Kwa hiyo utakuwa unalisoma jina hili la Ghalmash, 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 Ghalmash kwa idadi ya mara 300. Kwa idadi ya mara 300 kila siku. Lakini kila ukifika idadi ya 100 hapo utatawakali. Utatawakali kwa lugha unayoifahamu. Waweza tumia Kiarabu, waweza tumia lugha unayoijua wewe. Sababu kwenye kutawakali mtu anaweza kukwambia useme hivi, useme hivi, lakini kumbe ungesema tu yale yale maneno yenye unaweza ukayasema kwa urahisi, bado ingeleta maana ile ile. Lakini sasa kama hauyajui maneno ya kutawakali, unawezaje kuyatumia wakati hauyajui? Kwa mfano, ukifika katika idadi ya 100 kuna maneno unaweza ukasema tamakalu ya mahudamu azisimi fiswifati. Baada ya hapo utaanza kutaja kwamba ewe hudamu wa jina hili, unayelitumikia jina hili kwa utukufu na nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji unipe ndoto, unifundishe elimu ya utiba, unifundishe hichi, unahitaji umaarufu, unahitaji unifanyie hivi, unahitaji kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Unaona bwana, unaweza ukamsifia kama jinsi tunavyotoa sifa katika maombi mbalimbali kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekupa hichi, amekupa hichi, nahitaji unifanyie hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mwisho ukimaliza unatamka unasema waamulukum waamulu bikadha. Baada ya hapo unamwamrisha anaondoka. Sasa haya ni maneno ambayo Wanaoyafahamu kuyatumia ndo wayatumie, lakini wewe kama haujajua hizo taratibu, wewe ukifikisha idadi ya 100 pale, zungumza shida yako ile kwamba mimi lengo la kukuita wewe hudamu wa jina hili la Barahati, nahitaji mimi unifundishe elimu hii, nahitaji unifundishe hichi, nahitaji unipe kinga, nahitaji uwe mtumishi wangu, na nitakapokuhitaji uje unitekelezee na unipe njia za mimi kukuita wewe kwa njia nyepesi. Atakwambia kabisa, ukitaka kunihitaji mimi muda wote saa yote fanya hivi. Achana na hii njia ya kwanza. Hii ni ya kumkaribisha ili awe mtumishi wako, lakini atakueleza njia nyingine sasa ya yeye utakapomuhitaji popote pale, hata kwenye dharura, ufanye nini ili aje. Yeye mwenyewe ndo atakwambia kwamba baina ya njia ya mimi na wewe kuja kuwasiliana na wewe ni hii. Kuna wengine anaweza kukuletea pete maalum, akwambia hiyo pete utaivaa, lakini pete hiyo utakapohitaji kuniita basi utafanya jambo kadha katika pete hiyo. Hiyo nayo huwa wanatoa. Hicho kitu ni cha kawaida na wao wanaweza kukupatia. Kwa hiyo utatawakali, ukimaliza unaendelea tena kusoma Ghalmash Ghalmash. Utaratibu ni ule ule. Ukisoma jina Barahati ndio utaratibu utakaotumika hapa. Ehe, kwanza utaswali rakaa mbili kwa anayeweza kuswali, kwa ambaye hawezi basi utapata tu uzu au mwili wako uwe msafi, nguo ziwe safi, na usivae nguo zenye umezipata kwa haramu, labda uliiba au ulizulumu ndio ukanunua nguo hizo. Jitahidi nguo utakazotumia kuzitumia katika hizo ibada zako za kumwita khudamu ziwe zimetokana na chumo la halali, na vile vile ziwe ni nguo nyeupe. Mfano kama kwa mwanaume vizuri kwa anapendelea kuvaa kanzu nyeupe na sio kanzu ya madoadoa wala marangirangi, sio nzuri. Lakini vile vile kipindi chote utakachokuwa unasoma jina hilo, jitahidi uwe unachoma udi aina mbili, udi dua na udi sandari. Uwe unachoma muda wote huo udi unawaka. Lakini jambo jingine, kama kuna uwezekano wa kupunguza mwanga, kama ni usiku, tumia mishumaa, usitumie taa zile za mwanga mkali, zile za kisasa. Ukipendelea kutumia mishumaa, huyu hudamu huwaga anakuja muda mwingine, anakuja kabisa unamuona live kama binadamu mwenzako na mtazungumza naye live. Akishindwa kuja kwa njia hiyo, atakuja kwa njia ya ndoto na atakueleza kila kitu kwa jinsi ulivyomuomba, na yeye atafanya kazi na wewe kiasi gani. Sasa kuna swali anaweza akakuuliza, sawa, mimi umeniomba nikufanyie hivi, je, mimi utanifanyia nini? Wewe usitishike wala usianze kujiuliza au mimi nitakupa hela, wewe huna hela ya kumlipa. Yeye ndio anayeweza kumwomba utajiri, akutengenezee mazingira ya kupata utajiri, akuvutie mali, akupe hichi, akupe hichi. Sasa wewe huna uwezo wa kumpa tena mali. Kwa hiyo akikwambia wewe utanifanyia nini, mwambie mimi bwana nitakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akugufirie, ehe, na akufanyie wepesi katika majambo yako. Hilo ndo jambo la msingi ambalo unaweza ukasema, na yeye hili liko nje ya uwezo wake. Ila ukianza kuzungumzia masuala ya mali, masuala sijui ya nini, hayo mengine ni madogo madogo kwake. Kwa inshallah, huo ndio utaratibu wa kumwita khudamu wa jina la Ghalmash. Ni jina la 9 katika majina 28 ya Barahati. Kwa hiyo ukizingatia utaratibu huu, ukanyenyekea, ukaacha tuliosema yaachwe, ukafanya tuliosema yafanywe, basi haya majambo yako yatakaa vizuri. Lakini jambo lingine, ukimaliza kutaja jina hili, waweza soma majina mengine kama sehemu ya kuvutia muda, ila hili jina kwanza ulifanyie mraja kwa mara kadhaa hizo zeni. Ukishamaliza, kama muda unaruhusu kuendelea na mambo mengine, sasa hapo ndio utafanyeje? Unaweza ukasoma majina mengine hata kwa idadi ya mara 7 au mara 11 au mara 21, au ukatumia yale majina ya Masjar na Basjari ukasoma na yenyewe hata kwa idadi ya mara 100 100, na yenyewe pia huwa yana nguvu sana kusapoti jina hili. Kwa hiyo inshallah huu ndio utaratibu wa kumvuta khudamu wa jina la 9 ambayo ni jina la Ghalmash. Kwa leo tutaishia hapa, lakini tu nakukumbusha ofa iliyopo inaendelea. Ni ofa ambayo ukikosa itakuwa na gharama kubwa kweli kumiliki vitabu vyangu, kwa sababu baada ya ofa kuisha vitabu vitarudi katika bei yake ya awali kama tulivyokuwa tukielezana. Kila kitabu kimoja kina bei yake maalumu.
Kwa hiyo sasa ukishaikosa basi inakuwa ni mtihani tena kuvipata. Kwa hiyo italazimika ulipie shilingi 85,000 kwa ajili ya mahitaji ya vitabu vyote 7. Lakini saa hizi unalipia shilingi 25,000 unavipata vitabu vyote 7. Hii ni ofa kubwa mno, na hii ni kwa ajili ya hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, kwamba kwa kuwa ni masiku bora na Mungu anaheshimu sana amali zinazofanywa ndani ya masiku hayo. Nami nikaona nisikutupe ndugu yangu, wewe mwenye unatamani kumiliki baadhi ya vitabu vyangu kwa ajili ya kujifundisha elimu hizi, basi na wewe uzipate kwa njia ya ofa. Ukiwa unaenda kusherehekea Idi kubwa unafurahi, basi ufurahi na kwenye upande wa elimu kwamba nimepata na hichi na hichi, iwe kama vile baraka kwako. Inshallah mimi niishi kwa hapa, tutakutana sehemu nyingine, tutakutana kwenye jina la 10 katika elimu ya Barahati. Tutakutana na jina la 10 linaloitwa Khutwiri. Khutwiri lina mambo mengi. Hili jina lina uwezo wa kumkinga mtoto asichezewe na majini au wachawi. Hili jina linaweza kumuhifadhisha mtu awe na elimu mbalimbali, pia kupata hekima, ni kinga, yaani ina mambo mengi tutakuja kuliangalia, kumfanya mtu akupende sana, mambo ya limbwata limbwata, hili jina linatumika pia kutiiwa na kupendwa na watu, yaani unataka watu wakutii na wakupende, kuna namna tutakuja kuelekezana. Vile vile jina hili lina uwezo wa kumuokoa mtu na tatizo au balaa. Mfano mtu ana tatizo au balaa, una uwezo wa kumuokoa kupitia jina hili. Kwa hiyo tutakuja kuelezana mpaka hili jina pia tutakuja kuelezana mpaka jinsi ya kumpata hudamu wake. Na lenyewe lina hudamu anaitwa Hutwishi. Hili jina la Ghalmashi lina hudamu, na hili jina la 10 la Hutwiri lina hudamu wake anaitwa Hutwishi. Unaweza pia na lenyewe ukamvuta na ukamwamrisha akufanyie chochote. Inshallah tuishie kwa hapa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.